Hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Iringa kwa ujumla ni shwari, hakuna matukio makubwa ya uhalifu yaliyoripotiwa, ingawa yapo matukio madogo madogo ambayo tunaendelea kuyadhibiti. Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa tumemkamata Thomas Ngoti, miaka 37, mjasiriamali mkazi wa Mgera Kiwele, akiwa na kofia tatu, suruali moja, shati moja, mkanda mmoja na begi ambavyo ni sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, akiwa eneo la makazi ya mkuu wa mkoa wa Iringa kata ya Gangilonga Manispaa na mkoa wa Iringa, ambapo baada ya kuhojiwa alidai kuwa nguo hizo ni mali yake na amewahi kuwa askari wa jeshi hilo kabla ya kuacha kazi. Uchunguzi unaendelea ili kubaini ukweli wa taarifa hizo. Hayo askari wakiwa doria tu walimtilia mashaka na baadaye kumpekua wakamkuta na hizo nguo, lakini baada ya kumhoji akadai kwamba yeye hizo nguo ni mali yake na kwamba alikuwa ni mwajiriwa wa Jeshi la Wananchi. Kwa hiyo tumewasiliana na wenzetu wa Jeshi la Wananchi na upelelezi unaendelea. Ukikamilika basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kwa kuwa alishastaafu alipaswa kurudisha hizo uniform za jeshi, na ndio maana anatuhumiwa sasa kukutwa na uniform za jeshi kwa sababu alishastaafu, hakupaswa kuwa nazo.